Niwakaribishe tena, ni siku nyingine njema ambayo tuna discussion ya access list. Tulipoishia jana, leo tunaweza tukaendelea na jana tuliweza kuona concept about
Jana.
Okay. Jana tulikuwa tuliona namna ya tuliona short definition about access list, zile types zake, directions, ways. Leo nimeweka mchoro hapa ili tuanze nako. Huu mchoro ni muhimu sana kwenye access list. So today tutaweza kuendelea na kitu kinaitwa access list configuration. Na katika access list configuration tunaangalia upande wa standard access list na extended access list. Sasa katika zote hizi tutaangalia vitu viwili. Kuna aina mbili za kufanya configuration, either ufanye numbered au named. Sasa tukianza na numbered access list. Sasa tulisema kwamba access control list ina permit au ina deny traffic. Sawa? But the rules are selected sequential. Sequential. Sijui kama ndio hivyo, lakini anapomaanisha ni kwamba when the rule match, the access list stop. Sijui kama ndio hivyo naandika. Lakini maana yake ni kwamba kama nina rule moja ya kupermit, labda nyingine ya kudeny na nyingine tatu ya kupermit, labda imemeet hapa kwenye deny, labda ya first one ilikuwa na permit, second one ilikuwa ina inaandikwaje ile match? Sijui inaandikwaje hapa, labda deny rule ya pili, alafu nyingine permit. By default, kwa mfano hii ya permit ya deny imemeet, hii ya permit inaacha. Yaani inapo meet ina terminate hapo hapo. Kwa rule kama haijameet itaangalia ya pili, kama haijameet itaangalia ya pili. Kama haita meet kabisa, at the end of each access list, naomba hilo ulishike, at the end of each access list there is implicit deny. Yani by default deny ikogo. Yani nikiruhusu access list labda nime permit, by default hata nisipofanya kingine chochote mwishoni kuna deny. Yani kama nimefanya tu permit rule moja tu permit, by default kuna deny nyingine. Yani hiyo ipogo by default. So it is better ukajua kwamba traffic gani inatakiwa kuziruhusu. Bila hivyo unaweza ukashangaa implicit deny inakusababishia wewe kutokuweza ku access service. So nini cha kufanya? Tunaanza na standard numbered access list. So tumejua kwamba standard deal only with what? Source IP address. So what does it mean? Ngoja paint nyingine. Nikiwa na router yangu A na nyingine B hapa, router A, router B, alafu nikaa na switch yangu hapa, switch yangu hapa, alafu hao watu wakawa connected na hao wakawa connected, alafu pana cable hapa, alafu kuna router C, router C hapa, Alafu nao pia nimempa IP addresses. Sasa kwenye IP address naweza labda hapa nikawa na 192.168.10.0/32/30. Hapa nikawa na 192.168.10.4/30 hivyo. Alafu huku nikawa na 192.168.11.0/24. Acha leo nitumie subnet kidogo ili niwakumbushe kwenye subnet issues. Alafu hapa ni 192.168.11.128/24, 128. Hii hapa ni block nimeligawanya ili. Kwa hiyo sasa unakuta kuna hizi ni network mbili tofauti, tatu I mean. Sasa unakuta kuna source hapa na source mwingine hapa na source mwingine hapa. Huyu source wa huku, mwisho, let's say block lake ni 192.168.12.0/24. Ehe. Sasa huyu host A hapa, host namba 1, huyu namba 2, namba 3. Unaposema stand source, deal only with source, manake kwenye standard access list nitakuwa ninadili na huyu ndo naye takiwa kumruhusu au kumnyima. So deal only with source IP address for permit or deny the service for the source IP. Kwa hiyo ni huyu source, either huyu source sasa umnyime au umruhusu. Kwa mfano scenario inasema hivi, block PC1 to access PC2. Simple. Hapo unachotakiwa kukifanya ukitumia standard numbered, unatakiwa kujua kwamba hii ina range from 1 up to 99. Nitafanya kule kwenye notepad. So natakiwa kujua kwamba hii ina range hivi. Kwa hiyo namba yote nitakayoweka hapa ninakuwa nina deal na standard. So kwa hiyo ninatakiwa kublock PC1. Tulisema kwamba huyu standard ana apply closed to destination. Applies the closed to destination. So what happened? Form nani syntax? Syntax ya kuandika standard access list. Utasema hivi, access list, utakuja utaandika permit or deny. Kwa hiyo utachagua, nikiweka hizi bracket zenye mabano ya kama object inamaanisha unaweza ukachagua option mbili, moja kati ya hizo mbili hapo. Alafu utasema access list, utaipa kwanza value ambayo value wako ni from 1 up to 99. Alafu ndo utasema permit hiyo hapo. Sasa hapa kuna namna tatu, unaweza ukaandika network address of source. Ngoja kwanza nifanye hivi, source addresses, alafu ukaandika wildcard mask address yake. Hii itakupa unakuwa una block ranges za watu, maanake wale source wote labda unataka 10 wote au unataka wote wasipate. Alafu kuna option nyingine o source address. Ngoja nipige next hapa, inaendelea mbele. Source address, alafu unakuwa na wildcard mask ya 0.0.0.0. This mean single host. Yaani ukiona mtu ameandika hii wildcard mask ya hivi, maana yake anamaanisha single host, au mwingine anaweza akatumia neno host then IP of source address.
Wote mko sawa. Hizi ndio option za kuweka kwenye access list ya standard. Kwa utasema access list value yako ambayo ina range from 1 up to 69, permit or deny, source address utakayoiweka. Kwa mfano hapa tumeambiwa tumzuie huyu PC1. PC1 amepewa block, amepewa IP gani? Sasa anaweza akawa kuna PC2 huku. Sawa eh? Anaweza akawa kuna PC2. Ye PC2 amechobokea hapa kuja hapa. It's okay. Lakini PC1 labda ana IP gani? PC1 ana IP 192.168.11.126/20/126. So 126 ni 8. Manake amepewa ile ya mwisho kabisa. Sasa kwa sababu amesema only PC1, unachotakiwa kukifanya, unatakiwa kujua PC1 ni host. Kwa hiyo mimi ningekuwa ni mimi hapo, manake ningefanya hivi. Yaani sio ningekuwa, ndo natakiwa tufanye hivyo. Manake ningesema access list 10 maybe permit host. I mean ile tumeambiwa tumzuie, deny host. Deny host. Sawa? Deny host. Deny host utamwandika 192.168.11.226. Hiyo ni ya kwanza, way ya kwanza. Mwingine anaweza akasema access list 10 deny, akaandika 192.168.11.126, lakini akaandika wildcard mask ya hivi. Wote mko sawa. Hii ni option namba 2. Kwa hiyo hii ni syntax of creating standard numbered access list. Sasa kuna kitu kingine hapa kwenye hii kinaitwa any. Ukiona neno any maana yake ni any source, una block any source. Hamna anayeinuka. No.
Mr. Minji.
Naomba niulize kama kuna swali. Karibu.
Mr. Minji.
Mr. Minji, naomba niulize hapa.
Ndio.
Hapo umeweka access list 10.
Mr. Minji, naomba niulize hapa. Hapo umeweka access list 10.
Ni kwa sababu kwamba hapa kuna 1 mpaka 10, kwa hiyo naweza nikaandika 11, 12, 50, 60, 70 ni sawa, si ndio?
Ni kwa sababu kwamba hapa kuna 1 mpaka 10. Kwa hiyo naweza nikaandika 11, 12, 50, 60, 70 ni sawa, si ndio?
Exactly. Yaani iwe tu ndani ya range ya hii hapa.
Okay.
Ila naomba mzingatie, kuna muda unaambiwa kabisa use access list number 20.
Okay, thank you. Nimeelewa.
So wewe unatakiwa utumie ile ile 20 ulioambiwa. Unasikia? Kaka, ni sawa?
Sawa.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
So hapo unakuwa umecreate tu access list. Don't care about apply sijui nini. Unaziacha hivyo. Kwa hiyo ndo namna ya kucreate. So after create haitake action yoyote. Kwa hiyo maana yake huku kwenye router yangu sasa nitakuwa ninatengenezea wapi? Tumesema standard ina apply close to destination. Kwa sababu hiyo unatakiwa better utengeneze kwenye hii router number B. Hii ndio very close to destination. Here. This router here. Iko very close to destination. Sababu anaenda kwenye namba 2 hapa. Kwa hiyo utatengeneza rules zako hapa. Hizi ndo rules. Sawa? Ila remember to allow other traffic. Hii ni standard. Implicit deny ina act very actively. Yaani katika sehemu ambako ni very sensitive wakati unafanya access list ni standard, kwa sababu ina deal only na source. Maanake ukimess up tu kidogo, aisi una block na wengine. Yaani kwa mfano nikachukua kama ilivyo hivi, sijafanya kingine chochote. Nikaja nikatengeneza hapa. Aisi hata kama kuna host namba 2 haendi popote. Kwa sababu sijamruhusu. So because there is an implicit deny, na pause dakika moja. Hello. So tunasikiana eh?
So nikiweka tu hivi, maana yake hizi hata traffic nyingine haziendi kwa sababu ni source. Remember, to all other traffic you must allow due to the existence of implicit deny. Sawa eh? Implicit deny. So baada ya hapo unafanyeje? Baada ya hapo utasema sasa, ili kuallow, utasema sasa access list, utatumia ile ile, hii ni the same rules. Access list 10 permit n, hii imeenda. Unakuwa una do write, una save configuration zako, umemaliza. Hiyo ndo namna ya ku create access list. Baada ya ku create, step inayofuata, labda niulize swali, kuna swali lolote kwenye namna ya ku create numbered access list? Okay. Kama hakuna tuendelee. So baada ya ku create tunaenda kwenye
Engineer.
Naam, karibu.
Engineer, na swali kidogo.
Engineer.
Ndio.
Engineer, na swali kidogo.
Karibu kwenye swali.
Sasa hapo kwenye hiyo rule namba 2 umesema tunatumia hii hapo na
Sasa hapo kwenye hiyo rule namba 2 umesema tunatumia hii hapo na
Wildcard mask.
Hapo umesema wildcard. Ya source 0 0 0, kwa ni tunaweka hivyo au je tukiweka hiyo wildcard max ya hiyo address ya mia tisini na mbili?
Hapo umesema wildcard. Ya source 0 0 0, kwa ni tunaweka hivyo au je tukiweka hiyo wildcard max ya hiyo address ya 192?
Okay. Kwa nini nimeweka 00? Ni kwa sababu tulitakiwa kublock only a single host. So umeona hapa amesema kwamba Jesus Christ, what is this? Amesema kwamba PC1 asiwasiliane na PC2, si ndio? Manake ni huyu hapa peke yake. Wanaweza kawa wengine huku, lakini anahitajika huyu wa kwanza peke yake. Huyu ni host. Sasa kwenye host kuna option mbili. Either utumie neno host uandike IP yake, au uandike ile IP yake alafu uweke wildcard mask ya 00. Bado inamaanisha neno host. Ndio maana nimesema hii hapa 1, manake first option, na hii ya pili ni second option. Manake unaweza ukachagua kati ya hizi, ila sio kwamba uandike zote kwa pamoja. Nadhani nikifanya hivi tunaelewana. Comment ya Linux, eh? Ukifanya tu hivi umeua, au hivi C++ sio na nini. Sawa madam, eh? So hii ni alternative ya kutumia, badala ya kutumia neno host unaweza ukaandika hivi. Lakini sasa kwa mfano kama umeambiwa ublock wote, block nzima, ndio unatumia sasa wildcard mask ya ile block nzima ile hapa. Wildcard mask ya ile block nzima hapa. Nimekujibu?
Ndio.
Okay, asante. So what we do now, tunafanyaje sasa?
Ndio.
Baada ya ku create, how to apply access list on the interface. Access list unaweza uka-apply kwenye interface. Kwanza ngoja niandike how to apply access list. Access list unaweza uka-apply first kwenye interface, second kwenye line VTY visual terminal for SSH and Telnet. Third for NAT, network address translation. So tunaweza tuka apply access list sehemu hizo zote. So ili kuelewa, tukianza na first option, tuna apply vipi? Utaingia kwenye interface maybe 0/0, utasema IP access group, utaita either name or what or number uliotumia, alafu itafuata direction ambayo direction itakuwa ni out or in. Sasa kumbuka hizi direction, hiyo ni kwenye interface.
Hiyo inakuwa ni out or in. Kwa hiyo kwa mfano hapa naweza nikasema IP access group 10. Let's say inaenda out, nataka itoke, inakuwa out. Sasa kwenye out ni tunatokea wapi? Ndo hapa. Hivi ndo vinatusababishia tuweke out au in. Hichi ndo kinaamua kwamba ni out au ni in. Kwa hiyo unajua kabisa niko kwenye interface gani, je, natumia neno out au in. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni ile option ya line VTY. Kwa hiyo una nini? Unaingia kwenye line VTY 0 up to maybe 15 au wengine wa 0 up to 4, whatever the case. Nadhani tulishafanya hii. Unasema access class. Hapo utasema labda 10, utaweka sasa na yenyewe utaweka name or numbered, alafu utaandika in, in or out. Sasa kwa VTY we mostly use in, incoming only. We do not use the out. Out manake zina originate from the what? Zinaji originate from the router itself. Yani kama nimeconfigure VTY nikisema out manake zinatoka pale zinaenda nje. Sasa hiyo sio access list, na sio SSH. We know kwamba when you are say SSH or telnet, this is for remote access of the device. Sasa kama ni remote access, that means we have a out of band interface. I mean inbound interface. Nikisema inbound interface, that means the trafficking are coming directly to the router or to the switch to access it remotely. So the traffic when they coming is they are in, not out. They are coming in. Ndio maana tunatumia in. Uwezo ukaandika out kwenye access list, au hiyo access list haitafanya kazi kwenye SSH. There are two options, but we use in. Remember that. Remember. Unless kama kuna documentation tofauti tutaelezana au usikute na mimi nimechanganya, lakini that is kwenye concept ya access list na SSH. So concept ya kuapply kwenye NAT, this will be discussed during NAT session. Ambao naam.
Engineer,
Engineer,
Karibu.
engineer, samahani kuna swali.
Karibu.
Hapo kwenye line VTY nikiandika hii line
engineer, samahani kuna swali. Hapo kwenye line VTY nikiandika hii line unasikia?
Ndio.
Nikiandika line VTY alafu nikaandika local, tunaandika ile local login alafu nikiweka hiyo itafanya kazi?
Nikiandika line VTY alafu nikaandika local, tunaandika ile local login alafu nikiweka hiyo access list
Ndio.
Access class
itafanya kazi?
Yeah, access class
Access
itafanya kazi.
ndio.
class
Tayari umesha define users, umesha define kwenye access list yako wanaoruhusiwa.
itafanya kazi?
Nikiandika line VTY alafu nikaja ile command ya local login.
Yaani nikiandika line VTY alafu nikaja ile command ya local login.
Ehe.
Sio, umenielewa?
Hii hapa.
Nikiandika ile login local, yani ikianza
Sio, umenielewa? Nikiandika ile login local, yani
ikianza hata ikiwa chini hapa haina.
Haina shida.
ikianza hata ikiwa chini hapa haina shida.
Haina shida. Na remember when you are using login local, so unajua ni kwa nini tunatumia?
Haya, sawa.
Ukiwa unatumia login local, hakikisha umedefine ile user name, sijui net, let's say hivyo, secret, sijui net group.
Haya, sawa, asante.
Remember kwamba umedefine hii. Usio ukatumia local user afu hujadefine hichi kitu. Kwa sababu login local maana yake tunatumia the login users in the router itself. Haya. So the arrangement haina shida, madam. Okay. Na remember pia kama ni SSH, kumbuka kwa neno transport input, either uchague SSH, telnet kama I support SSH au all au none. Hichi kitu kumbuka. Hii nakumbuka tu kwenye SSH, nadhani tumeshapita huko. Lakini nakumbusha hivi. Whatever the one utakayoanza nayo itanani. Kumbuka pia kuandika access timeout kama umepewa, ambao tunaweka in second. Kwa hiyo almost nikisema 5 maana yake ni 5 minutes. Si ndio? So in second, in minutes. Kwa nikiweka 5 ni 5 minutes. Unaweza kuongeza na labda na sekunde 30. So inasomeka 5 minutes and hii ni access timeout. Hii ni So whatever the utakachoanza nacho, as long as kwamba umeandika hii alafu umesha define rules yako huku, inakuwa bumper to bumper, inakubali. Hii hapa nimesema tuta discuss during NAT session almost tomorrow, or even if not tomorrow, a day after tomorrow. Ndio tutamalizia NAT, tunakuwa tumekamilisha mambo mengi. Tutakuwa na review tu ya subnet na EVE-NG installation, okay? So this is how we apply. So kwa kazi yetu sasa sisi tuna deal na hichi kwa sasa. So tunatakiwa kusema sasa interface access list. I mean interface gigabyte 0 slash let's say 0 access IP access group. Sasa nasema 10 hapa, nakuja huku kwenye mchoro wangu nimeapply to B. Assume interface yangu ndo hii hapa G0/0. Ah, nimeshatoa majibu. Nimeshatoa majibu. Nilikuwa nataka niulize. Ukiangalia hizi interface actually iliyoko very close to destination ni G00 hapa. Ndio iko very close to destination more than others. So it's likely to be selected at very close to destination hii hapa. Sasa ndio nimeichagua. Traffic inaelekea wapi? Sawa eh? Angalia huu mchoro huu. Angalia na huu mchoro hapa. Sasa traffic inatokea upande wa kushoto inaenda huku. Kwa hiyo nategemea nikiwa kwenye hii interface ya G00 niandike neno out, sio in, out. Traffic inatokea kushoto. Umeona hapa eh? Traffic inatokea huku kwenye hii moja kwenda kulia. Kwa hiyo ukiangalia ule mchoro unaona ikitokea kushoto kwenda kulia, ile interface inakuja kuwa ni out ya hapa kuja hivi. Ile ingekuwa labda ni kwenye tunaweka kwenye interface hii hapa ingekuwa ni in. Ingekuwa tunaweka interface hii hapa ingekuwa ni in, ya hapa ingekuwa ni out. Ila very close ni wapi? Ni hapa. Kwa hiyo unaangalia ile direction ya hapa mwisho kwenda kwa destination inakuwa ni nini? Inakuwa ni nini? Ni out. Kwa hapa tutaandika nini? Out. Kwa tumemaliza. Kwa hiyo ukishafanya hivyo ndio umemaliza, yani ndio access list imeisha hivyo. The only thing is the direction. Haya sasa, naomba tufanye practical lab ya access list hiyo ili tuweze kwenda na muda. Tunakuja sasa kwenye mchoro wetu live hapa. Hapa nitafanya scenario kadhaa ili tuelewane. Tunafahamu hii network yetu inafanya kazi vizuri. Let me test reachability. Tunakuja kwenye desktop hapa, IP config, tunaangalia IP zake. Huyu ana dot mbili. Na mkopi huyu dot mbili. Nakuja kwenye PC1 hii hapa, naangalia IP yake. Yeye ana 9.1. Kwa hiyo nikiping, kwa sababu routing tulishafanya, nikiping hii ya kwanza itapotea due to ARP, Address Resolution Protocol, alafu itafuata ya pili itakubali. So ukiping tena itakubali kwa sababu tayari Address Resolution Protocol isha resolviwa. Na ukitaka kuona address unasema AP minus A ndo Address Resolution Protocol. So inawasiliana na gateway. Huyu ndo gateway yule. Kwa hiyo gateway akishatoa MAC address yake ndo anafanya binding, encapsulation, wanatuma hizo packet. So to ping tena. Hapa inaenda vizuri. Now our scenario is to block, sawa eh? Standard. Kwa hiyo nataka kwamba PC block PC6 to communicate with user in network B. Block to PC6. Sasa natakachokifanya tutaandika command, tutaangalia close to destination actually ni tunakuja hapa kwenye router B, si ni kweli? Hapa tuko pamoja. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye router B ndio, na direction itakuwa ni nini?
Ndio, engineer.
Ni Gigabit 0/1 ambao ni out, kwa sababu itaanzia hapa, itakuja ikifika hapa inaingia hivi. Kwa hiyo ikifika hapa kwenye router kuja hivi inakuwa ni out. Sasa nitakachokifanya, nitafanya kitu kwanza pasipo kuweka hichi hapa ili uelewe maana ya hii statement hapa. Kwa hiyo tutatengeneza access list ambayo haina kuruhusu other traffic. Sisi tunataka tu kublock PC1, si ndio? Ngoja tumtest PC2 hapa kwanza. Yeye anafika kule PC2 na yeye mwenyewe anafika. Tuna test PC3. PC3 naye mwenyewe anafika. Sasa ukifanya access list usiporuhusu hichi cha mwisho utawazuia wote wote, kwa sababu kuna implicit deny. Let's see ili tuone kwa vitendo. Tunakuja kwenye router B ambayo ndo very close to destination. Tunafungua command line, tunasema enable, sema configure terminal, nasema access. Let me do this first. After configure to the interface, you can checklist by right. Right inaandikwa, utajua wenyewe. By right, show access list, show IP access list. Let me show you. Show access list. Unaona hamna sasa hivi. Show IP access list, hamna kitu. Either of the command hamna information. Nikiconfigure nikasema access list 10. Sasa eka alama ulizo, inakutaka uchague standard or extended. As you can see, we have already discussed about this kwamba for standard it starts from 1 up to 99, but for extended it started from 100 to 199. So nikiandika 10 by default inafahamika ni standard. Kwa hiyo wanakuletea neno la permit, deny au remark. Hiyo remark ni ile unakuwa unaipa ujumbe kama ile tulivyokuwa tunasema interface description. Wewe unaweza ukaweka remark kwenye access list yako kwamba una deny traffic from host from PC6 to communicate with PC, all host from PC, I mean to PC to block B. So unaweza ukaandika chochote kile, ila mimi remark I'm not deal with this, asiweki comment yote. So tunasema deny. Sasa naweka alama ulizo vizuri tu, inakutaka ufanye vitu vifuatavyo. Cha kwanza uweke address, cha pili n, niliwaambia n source, nadhani nimeweka kwenye command hapa, hii hapa, au uandike host, host hili neno hapa, au uandike IP. Sasa ukiandika IP kwa mfano 192.168.9.1, si ndio IP wa kompyuta tunaotaka kuizima? Hii hapa, si ni sawa eh? Hii hapa, hii ndio tunataka kublock. Ukiandika hivyo IP itakutaka uweke alama, weka alama ulizo, utaona inakutaka nini, uweke wildcard mask. Sasa basi ukiweka wildcard mask ya tofauti inakuwa tofauti, lakini ya single, yani ya host mmoja unakuwa ni 0.0.0.0. Hapa nikienter nimeingiza hivi, lakini utakuja kuona neno host, hautaona tena hizo wildcard mask. Naomba nibonyeze enter. Kama kuna swali. Okay, nao nabonyeza enter. Sasa hivi nikisema do show access list, utaona hapa, umeona imeshajitengeneza 10 na ina neno host. Maana nikasema ukipewa single host, atakayeanza na neno host akaandika ile IP na atakayeandika 192 hivyo hivyo akaja akamalizia hivi, mnakuwa mmefanana. Sasa basi ninakuja ku apply kwenye interface, nakuja kuichunguza interface yangu hapa ni G0/1. Kwa nasema ambayo inakuwa ni out, nasema interface gigabit 0/1, nasema IP access group. Nikiweka alama ulizo inakuambia utumie neno au numbered. Ukitumia word Ni kama ni named access list, tutaiona baadaye. Ukitumia, kwa sababu sisi tumetumia numbered, utaweka hapa 10. In or out, umeona direction. Sasa naanza hivi ili tuelewane. Unajua mambo ukifanya hivi, ukifanya hivi bila kuonyesha practical watu tunaweza tusielewe. Naomba ni minimize hapa. Alafu na send packet normal kabisa. Si ping na send packet. Na change simulation hapa. Natoa traffic hapa. Yaani uelewe maana ya zile direction sasa ukikosea. Nikitoka hapa kuja kwenye PC 9. Niseme nakuja, nitatuma hiyo ni in, pale ni out, alafu inaenda kwenye in, inaenda out. Sasa angalia, nikibonyeza haka kadude haka, nikiangalia inbound traffic, nitaona source ni 99.1, destination ni 10.2. Ikishafika kwenye destination hapo ikaanza kureply, itabadilika. Ukibonyeza hapa ukaenda kwenye inbound traffic, utaona source ni 10.2 alafu destination ni 9.1. Ukikosea ukaandika in direction, maana yake inamaanisha huyu jamaa atafika vizuri alafu ataanza kurudi. Kwa hiyo hatazuiliwa kwa sababu sio yeye yuko kwenye source. Angalia hapa, simuone imeenda hivi, itaonyesha hapa chini success, itarudi hivi, itarudi, itafika. Tutaona neno hapa chini success. Angalia upande wangu wa kulia chini. Oh, we packet tracer, una matatizo gani na mimi? Okay, wote mnanisikia? Tunasikiana eh?
Yes bro, yes.
Eh?
Yes bro, yes.
Nakusikia bro.
Okay. Sasa naenda ku apply inverse direction.
Nakusikia bro.
Yaani hapa tutakuwa ku apply kwenye kulingana na direction yetu tutakuwa ku apply out. Sasa nataka nikosee ili, yani nakosea ili tuone effect yake ni nini. Naandika out, naandika in. Do right. Hii haitaka ifanye kazi nakwambia. Hii haitaka ije ifanye kazi. So natuma tena packet, delete the packet. Sasa ili tuweze ku clear event hapa, naomba niwe na ECMP peke yake. ISMP peke yake. Okay. Haya. Ninatuma sasa tena packet kutoka hapa kuja hapa. Itafika ndugu yangu, yani hamna kitakachozuia, itaenda, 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 itaenda vizuri tu, tena ishapita mpaka hapa. Yaani ukishaona imefika kule, ikirudi inapita, haizuiliwi kwa sababu tumekosea nini? Direction. Wewe nini hichi kinatokea? Ah, nitakwambieni kwa nini imekataa. By default kuna hili neno nini la implicit. Naomba niliweke afu nitalitoa. Usipoweka implicit permit any, by default inazuia chochote kile, haijalishi direction. Hii nitaitoa baadaye ili tuelewane pia, kwa sababu ya kutaka isinani isiwepo. Kwani ikifika mwisho inaniletea siasa. Yaani implicit deny ipo by default, yaani uweke direction au nini. Sasa sikuweka mwanzoni kwa sababu nataka pia nionyeshe kitu hapo. Tutume tena paketi zetu, itume hapo, itume, itume. Unaweza ukaplay katikati hapo, itaenda tu yenyewe, lakini mimi naenda moja moja tu. Ikikataa tena tujue tunaiombea. Umeona imerudi eh? Imerudi, itafika salama, mwisho hapo itaandika success. Sasa basi, kwa nini imekubali? Kwa sababu tumekosea direction, lakini ile implicit deny hii pia tumeruhusu. Ubaya wa access list ya numbered, ukifuta rule moja, nataka niifute ili nionyeshe pia kitu. Ukifuta rule moja tayari umefuta kila kitu. Ngoja nikuonyeshe.
Ndio ubaya wa numbered. Tena ili mlishike. When you delete a single, when you delete single numbered access, single rule numbered access list, you delete all the access list. Yaani ukidelete tu moja unafuta zote. Ngoja niwaonyeshe hapa. Alafu nitarudishia, tutaendelea na hiyo practice nyingine ili muone. Do show access list. So umeona hapa ziko mbili, rules ziko mbili, zinaenda kwa sequence ya 10 10. Ile ya kwanza, hii hapa ndo ya muhimu. Hii ya kwanza hii hapa inaitwa nini? Inakuwa kama ina interval rules. Inaenda kwa 10, 20, 30, unaweza ukaibadilisha ikawa 5, unabadilisha wewe mwenyewe. Sasa nikafuta hii. Mimi sinafuta hii moja. Naomba mnote hichi kitu sana yani. Kwenye ndo ubaya wa numbered. Ukifuta unafuta zote. Kitendo cha mimi kufuta, nimefuta hii ya permit n, lakini inanilazimisha inafuta zote. Umeona sasa hivi sina access list. Kwa hiyo sasa hapa ni kuandika upya access list 10 deny 192.168. Ngoja niandike sasa hivi nitumie neno host 192.168.10, I mean .9.1. Hapa ndo nimerudisha. Kwa hiyo ubaya wa numbered, hiyo ni weakness kubwa ya numbered. Haijalishi iko kwenye standard au extended. Ukifuta moja tu, hata kama una rule 100 zote zinapotea. Zote. Yaani zote unafuta. Yaani ina delete zote the moment umefuta moja. So sasa hivi nishairudisha. Lakini kurudisha kwangu nataka sasa tuonyeshe nikipatia do show running interface gigabit 0/1. Oh, hii ni packet tracer. Ui. Do show running. Ile interface tulioikosea sasa tunatakiwa tukaifanye vizuri. Tumeikosea makusudi hii hapa. Tunatakiwa tubadilishe hii direction. Utaicopy direction, uiondoe kwanza direction. Usipoiondoa, kumbuka nilikwambia inakuwa na per direction. Kwa hiyo nikiweka out itakuwa na in and out kwa wakati mmoja. So sisi tunatakiwa kuiondoa kwanza out, kwa kusema interface gigabit 0/1 no, nitasema hivi. Hapo ndo nimeifuta. Alafu nitasema IP access list 10 out. Hapo sasa hivi nina block mapema kabisa, hata haingii. Lakini kwa sababu nimeondoa ile implicit permit, ile implicit deny bado ipo, yani nimeondoa ile permit n, nitalazimisha user wote, unajua user wote wa upande wa huku hawataweza kufika, wote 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 hawafiki. Sasa nataka tutest kwanza traffic ili tuende tuelewane. Ukishaelewa hapa, extended sio kazi, yani concept ni hiyo. Nakuja hapa na paste hapa, nakuja pap, itapanda itapanda itapanda. Hapa tu inapigwa X. Angalia alama, muone imepigwa X imerudishwa. Itafeli hiyo. Nisihangaike tu, itaniletea kile kimessage tena. Hapo ishafeli yani. Sawa eh? Maana imefelia hapa kwenye hii route. Sasa ukitaka kuelewa maana ile implicit deny, sisi tumeambiwa tu block tu PC6, lakini kwa sababu kuna implicit deny na hatujasema permit any, uwe na uhakika hata huyu PC8 hawezi kufika hapa. Ngoja tuone. Umeona naye amepigwa X amerudi. Umeona eh? Kwa hiyo hata huyu PC9 naye hataweza kufika. Hawezi kufika, hawafiki wote. Kwa nini? Kwa sababu ya ile implicit deny bado iko active. Atapigwa X atarudi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba when you are configure access list, remember to all other traffic you must allow due to the existence of implicit deny. Kwa hiyo ukishazuia wale unaotakiwa kuwazuia au ukaandika rules zako unazotakiwa kuwaruhusu, kama kuna inakulazimu upermit others waruhusu. Hii inatumikaje?
Naomba nielezee hapa. Unaweza ukakuta kwenye organization labda hawa host peke yao ndo wanatakiwa kwenda kwenye internet, hawa peke yao. We permit tu, hamna haja ya kuhangaika na wengine, kwa sababu kuna implicit deny, hawa wengine wote hawaendi. Kwa hiyo mmoja utampermit. Kama huyu anatakiwa yeye ndo asiende, utamblock huyu kwa kuandika deny, lakini kumbuka kuandika neno permit kwa ruhusu wengine. Bila hivyo hata hao wengine hawaendi. Yaani ukiandika tu rule yoyote ya access list, by default kuna deny ipo. Ina deny kila kitu. Kwa hiyo inabidi uwaruhusu. Kama nime deny, inabidi niruhusu wengine naotaka waende. Kama nimepermit mmoja na nataka yeye ndo aende peke yake, hamna haja ya kuandika deny others. Unless kama umepermit alafu unatakiwa kudeny wengine alafu wengine uwaruhusu. Kama una rules tatu. Tutaendelea kupractice tuone inakuwaje. Lakini mantiki ndio hiyo. So now unaenda kukirudisha kile kidude. Nikikirudisha utaona anayeblokiwa peke yake ni PC6, alafu 8 na 11 watafanikiwa kwenda. Do write, do show IP access list. So now ziko mbili. Sasa basi naenda tena kutuma nini? Packet. Nikichukua packet yangu hapa nikaituma hapa, huyu atafeli, huyu haizi kwenda kwa sababu direction iko sahihi, rules iko sahihi. Atapita hapo, atafeli, atarudishwa. Hiyo imefeli. Sasa siipeleke hadi huku ituletee error. Nafuta hapo. Nakuja huyu 8, kwa sababu nimesharuhusu permit others, itapita hii, itakuwa success kabisa. Yaani hakuna uchawi. Haitarudishwa sasa hivi itapita. Si umeona imepita? Lakini mwanzoni nifanyeje? Ilirudishwa. Tarudi hapa chini pataandika success. Angalia chini hapa success. Any question? Oh, buffer full. Hapa paketi 9 msimu na shida gani? Kuna swali? Tupo pamoja? Awaya yoyote aitikie.
Engineer.
Naam, naam.
Engineer.
Naam, naam kaka.
Engineer.
Hello? Nakusikia kaka.
Unanisikia?
Ndio nakusikia.
Unanisikia?
Hey, nakusikia, unanisikia?
Ndio nakusikia, nakusikia.
Hey, nakusikia, unanisikia?
Nilikuwa nasemaje?
Ndio, ndio.
Nilikuwa nasemaje?
Hello? Hello? Naona sijui amepotea. Wengine mnanisikia? Kama mnanisikia naomba nipate mtu wa kusema mnanisikia. Hello? Oh. Okay ndugu, karibu kwa swali.
Nilikuwa nauliza kwamba yule
Course ilikuwa nauliza kwamba yule
router hatujampa
router hatujampa IP ya
Hatujampa IP ya nini?
Hello,
Nakusikia.
hatujampa IP ya ile PC ambayo inatakiwa tumblock, ila yaani tumemblock, lakini huyu router hatujamwambia kwamba ruhusu PC huyu, kwa sababu huyu router wa router A ana PC wengi.
Hello? Hatujampa IP wa yule PC ambaye inatakiwa tumblock. Ila yani tumemblock lakini huyu router hatujamwambia kwamba ruhusu PC huyu, kwa sababu huyu router wa router A ana PC wengi huku.
Hello?
Leo nakusikia?
Samahani sikukusikia vizuri.
Hello, nakusikia?
Unaweza ukarudia swali?
Nauliza
Ndio.
Ya, nilikuwa nauliza
huyu PC tuliyemblock,
Ndio.
huyu PC tuliyemblock
mbona wako kwenye VLAN moja, yani wako kwenye VLAN moja
mbona wako kwenye VLAN moja, yani wako kwenye VLAN moja na PC na huyu PC mwingine huyu wa huku ambaye huyu upande wa A huku.
na huyu PC mwingine huyu wa huku ambaye huyu upande wa A. Sasa huyu upande wa A, mbona yeye amefikisha packet?
Sasa huyu upande wa A mbona yeye amefikisha packet?
Huyu hapa.
Yeah.
Tulitumia host, tulisema kwamba block PC6.
Yeah.
PC6 umemwona?
Ndio.
IP yake address umeiona hapo ni 9.1, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tumeblock specific host kwa kuandika neno host.
Yeah.
Command hii hapa. Command option is hapa.
Kwa hata kama wako kwenye VLAN moja, lakini unaweza ukamblock
Kwa hata kama wako kwenye VLAN
Mmoja ndio.
mmoja kati yao, yule mmoja ambaye unataka kumblock.
moja lakini unaweza ukamblock mmoja kati yao, yule mmoja ambao unataka kumblock.
Exactly. You must be very specific when you are configure access list. Kwa mfano, mimi nimemblock. Hao wengine sijahangaika nao, nimesema tu permit. Nisipoandika neno permit n ndio inalazimisha kufanya implicit deny, ita block what? What? Yaani hiyo ina block what? Standard haichagui. Ina block what? Hata extended, remember to allow others ku permit n. Lakini sasa kwa hiyo tulikuwa tunataka kumblock only single source. Kwa sababu ni single source, unatumia neno host au wildcard mask ya 00. Ukishaitumia tu basi. Umeona? Kwa hiyo hamna haja ya kuambia sijui PC8 ana IP gani, sijui PC a a. Wewe una deal na yule ambao umeambiwa ufanyie kazi. Akili inatakiwa tu kujua okay, kama nimeambiwa ni block PC6 peke yake, maana wengine wanatakiwa wapite. Na ili wapite inabidi implicit deny niiondoe. Implicit deny naiondoaje? Kwa kupermit others. Kwa hiyo ile ya moja ikimatch anablokiwa. Hao wengine wote wanapita. Ndio maana ukija kwa mfano huku ka checklist utaona kuna deny imemachiwa mara mbili, yaani kwamba yule host namba 6 amejaribu kumfikia yule, amejaribu kufikia LAN B mara mbili na ameblokiwa zote mbili, ila kwenye hawa host wengine mmoja peke yake yule namba 8 ndo amefikia kule na amefanikiwa. Kwa hiyo nikiongeza labda traffic kutoka kwenye 11 kwenda huku ataongezeka traffic pale kwenye namba za 20 zitaongezeka. Oh.
Engineer,
Naam.
naomba niulize kidogo.
Engineer,
Ndio.
naomba niulize kidogo.
Sasa nataka nijue mfumo kama umeconfigure VLAN kwenye labda sababu tunajua VLAN zikawasiliana unless umeruhusu.
Sasa nataka nijue mfumo kama umeconfigure VLAN kwenye labda switch, kwa sababu tunajua VLAN mbili haziwezi zikawasiliana unless umeruhusu.
Sasa nataka nijue vipi kama PC labda ukiweza ukaiallow kutumia access list inaweza ika access VLAN nyingine as long as umetumia access list.
Sasa nataka nijue vipi kama PC labda ukiweza ukaiallow kwa kutumia access list inaweza ika access VLAN nyingine as long as umetumia access list.
Sorry sijakuelewa, samahani.
Yaani nachomaanisha, yaani mfano watu wawili wako kwenye VLAN tofauti.
Yanachomaanisha, yani mfano watu wawili wako kwenye VLAN tofauti.
Je, naweza nikatumia access list labda kumruhusu host mmoja awasiliane na VLAN ya tofauti kwa kutumia access list?
Je, naweza nikatumia access list labda kumruhusu host mmoja awasiliane na VLAN ya tofauti kwa kutumia access list, lakini wako kwenye VLAN tofauti?
Lakini tayari umesha exactly, lakini tayari umeshafanya interVLAN, si ndio?
Ndio.
Au unataka kuweka bila interVLAN?
Ndio,
Ukiwa na full diagram ya VLAN, sio kwa nini inasababisha nani? Inasababisha event kuwa nyingi kweli. Simulation inataka kuniletea siasa hapa. Bora ni ping. Bora ni ping. Kwa mfano hii ni network yetu mpya, lakini ukirudi hapa simuona ile ya VLAN hii hapa eh.
Ndio.
Unatakiwa kuwa umesharuhusu inter-VLAN huko.
ndio,
Ndio.
Unaweza ukaona hapa pana zile VLAN 10, 20.
ndio.
Unaweza ukazuia user mmoja kwenye VLAN 10. I mean VLAN 100 ndo akawasiliana na VLAN 200 peke yake. Inawezekana. Au user kadhaa. Sasa user kadhaa lazima ucheze na wildcard mask vizuri. Na ili uweze kucheza na wildcard mask vizuri, lazima uelewe subnet vizuri. Kwamba okay, katika subnet hii ndo na uwezo wa kuruhusu user wawili au wanne. Kwa hiyo nikibinua wildcard mask yake naruhusu user wanne. Unaruhusu vizuri tu. Ila una apply direction ya access list kwenye sub interface. Ukiwa na VLAN, tusikilizane. Ukiwa na VLAN, direction ya traffic haiweki kwenye physical interface. Kwa mfano, hapa tunaona tuna sub interface ya Zote zinapita kwenye gigabyte 0/0, si ndio? Huendi kuweka direction ya traffic ya blocking kwenye G0/0, unaziweka kwenye specific sub interface kama /0.100 ndo unaenda unasema in au out, ila sio nje kwenye /0/0 0/0. So unaweka kwenye sub interface ndo una apply direction. Hii hapa tutajaribu kufanya siku moja ili tuone, kwa sababu nakumbuka sisi tuliulizwa hilo swali, tulikuwa tuna guest wifi ambayo hiyo guest wifi ilipelekwa kwenye guest subnet ambayo ina VLAN yake.
Okay. Ah, poa.
Kwa hiyo ile wanaposema kwamba guest wifi wasiwasiliane na local users, unaenda ku apply kwenye inside option mbili, either uapply kwenye ile input ile kuingia kwenye guest wifi, au uka apply kwenye local user in iwe out. Sasa kwenye local user ikiwa natoka kwenye guest wifi kwenda hivi, sina face port inakuwa ni in, ikienda kule kwenye local user inakuwa ni out. Hapo tutacheza na VLAN za baadaye, lakini pia unatakiwa ukiapply, in short ni kwamba kwenye VLAN wakati una apply unaweza ukalimit user mmoja wa VLAN moja asiwasiliane na VLAN nyingine, lakini lazima uapply kwenye zile sub interface zao, either umetumia layer 3 au umetumia router kwa ajili ya inter-VLAN routing, lazima ukaapply kwenye hizo sub interface husika. Sawa kaka,
Sawa sawa.
kuna swali jingine?
Sawa sawa. Ya bro, ilikuwa naomba niulize swali moja tu.
Ndio.
Ya bro, ilikuwa naomba niulize swali moja tu la mwisho.
Tukiwa na listi ndefu ya access list inapunguza kasi ya router.
Tukiwa na listi ndefu ya access list inapunguza kasi ya router?
Processing?
Yeah, yaani tukiwa na zile access list zile, yaani nyingi sana.
Yeah, yani tukiwa na zile access
Hamna.
Inapunguza ile speed ya
list zile yani nyingi sana inapunguza ile speed ya router.
Hapana.
yaani kwa mfano
Ni nani sana, ni kesi, yani inaweza ikawa ina impact lakini ni with percent ndogo sana.
Yani kwa mfano, nichukulie mfano gani?
So ile in such a way, hebu so in such a way eti kwamba ngoja nitume kitu hapa afu tuone. Hapa sinatuma unlimited eh? Yaani natuma nyingi, si ndio? Tuje hapa kwenye router tuone. Zitamatch nyingi, zitaendelea kumatch, yani zinavyoongezeka zina match, si ndio? Lakini kuna kitu kinaitwa route processing forwarding na layer 2 forward au layer 3 forwarding. Kuna ile ina store kwenye level gani, kuna rack ya kuinstall packet kwamba zinakuwa kwenye data plane, zinakuwa kwenye control plane. Kwa hiyo kuna namna, haina haja ya kwenda tena kufetch kule juu, ina process kwa sababu tayari imesha fail. Sasa hiyo ni process ndogo kidogo. Show CPU process. Huko hamna. Ipo bana. Hamna CPU. Ah, kwa kweli. Haya. Unaweza ukaona. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata percent yenyewe bado ninatuma nyingi bado zinaenda. Lakini hata percent unaona hamna kitu. Yaani unaweza ukawa na access list nyingi lakini bado percent ikawa ndogo. Kuna namna fulani ile ya mechanism ya forwarding ya layer 3 na layer 2 zinavyo store, sijui fast switch forwarding kwenye switching hizo. Fast switch forwarding, sijui store and nini ile nayo keep kwanza kwenye queue, alafu inatuma traffic. Inasubiri traffic yote ije, alafu ndo inatuma. So high limit in such a way ni kwa percent ndogo sana. Labda tutafute zaidi. Lakini kwa percent ndogo sana unaweza ukawa na access list nyingi sana hati. Sababu the way inavyo process. Kwa mfano hii ya in hapa, hata kabla haijaingia kwenye router inablokiwa. Yaani haina haja ya kwenda kwenye router. Hii ya out ndio itaprocessiwa ili itoke out, ndio inablokiwa. Lakini hizi za in zote hata haziingii kwenye router. Kwa ndio maana unakuta kwamba ni very rare situation kukuta router ikachoka. Direction tu hii ilivyoandikwa in. Yaani hapa hata ukiwa na 100 labda ziko nyingi nyingi, ziko 100. The moment ina Ina meet ile ya kwake ina terminate. Yani sio kwamba muda wote ina rotate inapita from one kama loop. Kama while loop. So, unajua while loop ni infinite loop, eh? Yani inachagua kila saa, inachambua kila saa. Access list ikija ina match traffic yake, ikimatch ina terminate pale pale. Hata kama ziko 100, labda una 100 hata hizi tano tu.
Bro,
Access list namalizia hapa na kuruhusu. Access list ikija ikimatch hapa tu ina terminate, haiendi mpaka mwisho.
Bro,
Kwa hiyo maana unakuta ni very rare situation. Naam.
hii nimekupata hapo.
Umenipata?
Nimeshakuelewa.
Okay.
Sasa hiyo numbered na name inatakiwa ni kwenye large network tunatumia ipi?
Nimekupata hapo, nimeshakuelewa. Sasa hiyo numbered na named
Kwenye
Mfano sasa unafanya kazi, kwa mfano sasa tunafanya kazi Voda, large network tunatumia named au number?
inatakiwa ni kwenye large network tunatumia ipi? Kwa mfano sasa unafanya kazi, kwa mfano sasa tunafanya kazi Voda large network tunatumia named au number?
Sasa inategemea, kila kitu kina sababu yake. Kila kitu kina sababu yake. Ukitumia numbered you are right, ukitumia named you are right. Lakini remember, the one of the weakness of numbered is when you are trying to delete one access list, unafuta zote. Kwa hata kama una 100, you will delete all at once. Yani command moja inafuta nyingine zote 100. Ndio ubaya wa numbered. Lakini sio kwamba eti kuna mahali naweza nikakwambia iko recommended sio kutumia hii. Kila organization na policy zake na structure yake na planning zake. Yaani Voda unaweza kukuta wanatumia 10 zote wameamua kutumia numbered. Lakini ukaja huku kwetu tulipo ukakuta tumetumia name, ukaja kwetu ukakuta tumetumia numbered, ukaenda kwa watu wengine unakuta kabisa hawagusi numbered, hawagusi numbered, wanagusa tu name ili kwa ajili ya kuepusha ile kudelete accidentally. Sasa kama hauna, yani ukiwa unafanya numbered hakikisha una keep record. Akitokea mtu amefuta moja akijua anataka kumruhusu mtu aingie mtandaoni, anafuta wengine wote. Hapo ni sawa?
Yeah, nimekupata bro.
Okay, sawa. Sasa kama tuko sawa, naomba niendelee na numbered access list, standard access list, alafu ndo tutaenda kwenye extended na vitakuwa vinafanana, isipokuwa nitaongea tu maneno machache ambayo yatatupasa kuzingatia wakati tuna deal na extended.
Yeah, tumekupata bro.
So numbered, named sasa access list ambayo pia bado ni standard. Application, yani ku apply wapi, kufanya nini, bado ni vile vile kama definition ya standard inavyosema. Either ni numbered au ni named, we apply close to destination. So hapa utasema syntax, unasema tu IP access list, hapo utaongeza neno standard. Sasa hata hii numbered yenyewe, hata hii named yenyewe unaweza ukaamua kutumia namba au ukatumia name yenyewe. Sasa angalia, ukishaanza na neno IP access list, by default inakuwa kwenye list ya named. Haijalishi mbele utatumia jina au namba, lakini itakuwa kwenye list ya nini? Ya named. So una uwezo wa kudelete rules moja na nyingine ukaiacha. Not that. So hapo naweza nikaweka name, word, name or number. Unaweza ukaweka vizuri tu kabisa, unaweza ukaweka, lakini kumbuka hii hapa tayari ni named kwa sababu ya hili neno hapa mwanzo. Ukiangalia huku juu tulikuwa hatuna neno IP, tulikuwa tuna access list 10 speed 9. Kitendo cha kuweka tu IP tayari unaiconvert, tayari umeconvert. Sawa eh? So ili tuelewe na ukishafanya hivyo ndio imeisha. Unakuja sasa, ukishaingia utaingia kwenye, ukishaweka hivyo unakuwa kwenye nani, kwenye mode nyingine. Alafu hapo utasema maybe deny, utaandika deny kwanza, utaandika ile series number kama unataka, alafu deny hii series number unaweza kuanza hata 5 1, lakini difference ni 10, inaanza 10, 20, 30, 40, 50, 60 hivyo. Labda 5 deny host 192.168.9.1, alafu nakuja kusema labda 6 permit n. Nimemaliza. Sasa ili tuelewane, naenda kufuta ile, alafu natumia number 10 kwa sababu tumesha apply kwenye interface.
Sasa kwenye kuapply kwenye interface numbered una apply hivyo hivyo tu. Yaani ni vile vile utasema tu IP access group, utaweka name yako au numbered kama ulitumia numbered. Yaani vile vile kinachobadilika tu ni syntax kule juu ya kutengeneza. Alafu hapa juu hapa utasema out or out or in. Kumbuka out or in, niwakumbushe ni hii risala hapa. Yaani ukisikia out or in, kumbuka hichi kiduara kikusaidia kwamba ninatoka wapi ninaenda wapi. Sio kwamba utakutana na michoro miwili tu, unaweza kukutana na a lot of diagram au ni mchoro mmoja ya R1 peke yake. Lakini elewa direction kwamba nikitoka huku kuja hivi, kipi ni in, kipi ni out. Kwa hiyo unasema nikiwa upande wa kushoto natoka traffic kwenda kulia, wapi ni in, wapi ni out. Ni mwambie mtu mmoja nikamwambia, na nyinyi naomba niwaambie, kushoto, assume kushoto taarifa ndio inapotoka. Inapoingia kwenye sikio la kushoto ile ni in. Inapokuja kutoka kwenye sikio la kulia inakuwa ni out. Feedback inaporudishwa kwenye mkono wa kulia, ule upande wa kulia unakuwa ni in na ule upande wa kushoto kwa sababu unapokea response inakuwa ni out. Kwa hiyo unaweza ukawa unaweka kichwa hivi, unaweka masikio hivi, unasema sasa huku ndo source, kushoto ni source, kulia destination. He, in na out ni wapi? Sikio la kulia, la kushoto ni in, la kuja kutokea kulia out. Wakati kulia yeye anafanya feedback, kulia yeye itakuwa ni in, alafu huku ni out. Umemaliza, hauna hata haja ya kukariri. Masikio tutayakumbuka tu. Okay?
Engineer,
Naam, naam.
Engineer,
samahani kidogo, naomba niulize swali hapo
Ndio.
samahani kidogo, naomba niulize swali hapo
kwenye ishu ya router hapo ya in and out.
kwenye issue ya router hapo
Hapa hapa. Si ndio?
Yes, naweza nikafanya configuration ya access list ya interface moja ikawa na out and in wakati mmoja.
ya in and out. Hivi yes, naweza nikafanya configuration ya access list ya interface moja ikawa na out and in kwa wakati mmoja?
Pa direction tuliongea ya. Pa direction.
Kwa hiyo inawezekana ninaweza nikaiseti interface moja ikawa in and out
Kwa hiyo inawezekana ninaweza nikaiseti
Pa direction.
the same, unakuta labda traffic inaweza ikatoka upande fulani ikaenda upande fulani, au ikatoka kushoto ikaenda kulia, au kulia ikaenda kushoto.
interface moja ikawa in and out at the same, unakuta labda traffic inaweza ikatoka upande fulani ikaenda upande fulani, au ikatoka kushoto ikaenda kulia, au kulia kwenda kushoto.
Hii hapa. Pa direction inawezekana kaka.
Okay,
Inawezekana vizuri. Ila ukumbuke uwezo ukawa na in, yani kwa mfano ukaweka in afu hapo hapo ukabind tena in ya IPv4 itafeli.
Asante.
Kwa kama ni in ya IPv4 itakuwa na mwenzake out ya IPv4. Kama ni IPv6 itakuwa in ya IPv6 itakuwa inaweza kabeba tena mwenzake. Kwa tuna per direction in au out. Lakini uwezo ukaweka in in zikawa mbili, hapana. Ile moja ina overwrite mwingine. Nadhani sawa kaka.
sawa, nimekuelewa.
Okay, asante sana kaka.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kama ninaeleweka hata kwa udogo. Okay. So now nilichokuwa nasema huyu sasa tunaenda tunamteketeza. Tunajua tukifuta moja nafuta zote, lakini nitatumia sasa standard name ni tuone, lakini nitatumia name. Natumia named lakini numbered, utaona. So nasema no access list. Ili tuelewe tunafanya kwanza do show access list. Unaiona kwanza afu unaona inavyopotea. Zote mbili zitapotea kwa wakati mmoja. No access list permit n. Hapa oho. Nimekosea wapi? Access list gani? Access list 10. Nikija nikisema tu do show, sina maisha hapa tena, nishapoteza. Ila usijali. Sasa hivi tunaenda kutumia numbered, I mean named, lakini in term of number. Kwa hiyo nitasema IP. Nikishaandika tu neno IP access list, tayari nimejiondoa kwenye numbered, nimeenda kwenye nini? Name. Nikiweka alama ulizo itaniambia nichague ni standard au extended. Kwa hiyo nitachagua labda standard. Nikichagua standard inaniambia je, unataka kutumia zile namba za standard au maneno? Sasa kwa nini mimi natumia numbered? Kwa sababu kuna interface tayari tumesha apply ile 10. Kwa hiyo naomba nitumie 10 kama ilivyo. Hii ni numbered ndio nimetumia 10. Lakini kwa sababu ya neno IP mwanzoni haiwi tena numbered, inakuwa ni named. Kwa hiyo nikienter nakuwa nimeingia kwenye interface nyingine ambayo Hapa nikiweka alama ya ulizo naweza nikapata sequence number zile nimewambia zinaenda kwa 10, 20, 30. Kuna mtu mwenye swali hapo? Kama hayupo naomba azime mic. Ehe, safi, asante. Kwa nikiweka alama ya ulizo nitapata sequence number. Lakini sasa sisi tulikuwa tunataka tu deny. Kwa hiyo nitaandika labda sasa hivi naweza nikabadilisha nisitumie 10, nikasema labda 5, sequence number ya 5, nikasema deny, itaniambia ni deny. Deny. Haya. Namweka yule host. Host wetu ni 192.168.10, I mean .9.1. Nitakuja kupermit wale wengine. Sasa kwenye kupermit pia naweza nikaamua kwenda na sita, sio lazima niache iende yenyewe by default. Naandika sita permit n. Ndugu zangu, hapa nimemaliza. Nikisema do show IP, I mean access list, nitaziona tena zile mbili, lakini sasa hivi zitakuwa kwenye 5 na 6. Hizi zina match kwa sababu bado nina ping huku. Nimefanya limited ping hapa, hebu ngoja tuitoe kwanza. Naona bado ina ping tu. Sasa huku unajua kwa nini niliandika destination unreachable? Wakati nime disable ile, wakati nime disable nani? Nime disable ile, nimetoa ile nani standard iliyokuwepo, ndio ilisababisha ile neno unreachable huku. Hii ndio ilisababisha neno unreachable. Nilivyorudisha ikaendelea. Okay, so nikisha disable hapo, nikifanya hivi zimeishia hapo. Sasa uzuri wa named na uwezo wa kudelete moja nikaacha nyingine. Let me show you. So umeona hapa ziko mbili, naweza nikasema no 5, lazima utaje sequence number yake. Sasa ukiwa una delete lazima utaje sequence number. So it is better uka checklist kwanza, afu ukasema no 5 deny host 192.168.9.1. Hii imeenda. Kwa hiyo nikija nikisema tena show, do show, ile moja itabakia, ile ya permit n. Hii ndio uzuri wa named access list. Sawa eh? Kuna swali? Naomba nitoe option. Kuna swali? Alafu mniambie tuendelee ama tujipe muda kwanza watu wa practice. Okay. So hiyo ndo namna ya kufanya standard access list in terms of numbered and named. So for tomorrow tutaona tuta cover vipi extended kwa pande zote mbili pia. So for today onward na hizi na masaa machache kabla ya kesho muda kama huu, tujaribu kupitia, kama tutakwama tutume kwenye group pale watu tu discuss, itakuwa ni vizuri. Naamini watu kuna wataalamu wengi, tutapeana idea. So kwa kipindi cha leo tunaishia hapa. Asanteni.